Haya mwanangu, kumeendaje huko?
Mama, leo nimedhalilika mno.
Kipi kilichokusibu?
Yasmini sio mtu wa kumchezea hata kidogo. Nilipofika kwake tu nimenasa.
Mwanangu, zile mbinu zote za kichawi nilizokufundisha Yasmini mtakushinda wewe kweli?
Ni vigumu sana kumdhibiti Yasmin kwa sababu ni mtu aliojiweka karibu sana na Mola wake.
We koma, ishia hapo hapo. Eti analindwa na Mungu. Sasa acha nikamuonyeshe kuwa mimi ndo Asha mauchawi, yaani chawi lililokubuhi.
Haya mama, kamwonyeshe uchawi wako ulipofikia.
Naifat, kuna mwanadamu alikuja hapa akakuulizia na akajitambulisha kama RV. Je, ni kitu gani kinachoendelea kati yenu?
Hakuna chochote kinachoendelea, isipokuwa tu yule ni kijana ninayemtumia endapo nahitaji damu.
Oh, kama ni hivyo ni sawa. Maana alikuja hapa na akanionyesha dharau na nilipanga nimtie adabu.
We, chunga sana kaka. Unadhani unaweza kuzima huo moto unaotaka kuwasha?
Una maana gani?
Yule kijana ni hatari sana, na ukijichanganya utauponza.
Naifat, kwanza nashukuru kwa kunitembelea. Je, umekuja na mazuri gani mwana?
Nimekubali kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wewe, ila kwa sharti moja tu.
Wah, sharti gani hilo Naifat?
Kuna pete inahitajika kwenye ukoo wetu wa kijini. Hiyo pete inapatikana kwenye msitu wa kuzimu. Sisi tulijaribu sana kuipata hiyo pete, ila hakuna jini aliingia kwa huo msitu akatoka salama. Sasa kazi kwako baba, tetea penzi lako.
Usiwe na shaka kuhusu hilo Naifat. Mimi nitajitahidi kadri niwezavyo nikulete hiyo pete, ila tu please zingatia hiyo ahadi ulioniahidi.
Usiwe na shaka kwa hilo RV. Ukifanikiwa kuniletea hiyo pete, mimi Naifat nitakuwa wako daima.
Nafurahi kusikia hivyo, ila hiyo pete inapatikana wapi na nani anayekaa nayo?
Pindi nikikutazama machoni, naona dunia ambayo sijawahi kuiona.
Katika himaya ya kuzimu ni mtu mmoja tu anayekaa huko na anapenda sana kuivaa kwenye kidole chake cha shahada.
Naona upendo uliojificha moyoni, lakini hofu imejenga ukuta kati yetu.
Nakutakia kazi njema kipenzi.
Unaniambia familia yako haitakubali kwamba njia zetu zimetengwa.
Kaka, mbona waonekana kama uko na mawazo? Shida nini?
Dada, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo kaka?
Dada, unajua mdogo wetu ni
Koma! Usithubutu kunyanyua mkono wako na kutaka kunipiga mimi, na ukijaribu ndipo utajua upande wangu wa pili.
Wewe sisi minzi, utanifanya nini mimi tembo?
Kaka,
Ndiyo dada.
ilikuwa nakuuliza Amina ana shida gani?
Amina ni mchawi dada.
Kaka, mbona wasema Amina ni mchawi? Unazidi kunichanganya kaka.
Jana nilipokuwa nampokea na kutaka kumpiga, Amina alinipa onyo kali sana.
Endelea na kusikiza.
Ghafla tu nikaanza kumuona anatokwa na moshi usoni. Dada, kiukweli mimi sina imani na yeye kabisa.
Isiwe siku hizi unavuta bangi, maana unayoongea sielewi kabisa. Mara Amina mchawi, mara Amina sijui anatoka na moshi usoni. Kaka, kwani siku hizi wavuta bangi? Sisemi kama wavuta bangi, lakini kakangu, kama wavuta bangi, bangi ni mbaya, bangi ni mbaya kakangu. Haya
Ni sawa dada kama navuta bangi, ila acha nikamwite shekhe aje afanye dua, ndipo tutajua Amina kuwa ni mchawi au si mchawi.
haya bwana, mkiambiwa msivute bangi mnavuta, matokeo ndo kama hayo sasa.
Dada, kuna yapi tena?
Nimefanikiwa kumtuma kijana mchawi kwa msitu wa kuzimu ili akaniletea ile pete ya ajabu.
Mbona unafanya kitu cha hatari hivyo? Itakuwaje kijana mchawi akipata ile pete na akaamua kubaki nayo?
Usiwe na shaka kwa hilo kaka. Yule kijana ananipenda sana, ndio maana anatumia hiyo fursa. Ila kuna jambo moja linaniogopesha sana.
Jambo gani tena hilo dadangu?
Mimi nimemwahidi kijana mchawi kuwa akifanikiwa kuileta ile pete, basi mimi nitakuwa wake daima.
Usiwaze kuhusu hilo, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa kaka, nifanyie bidii hili.
OG, mambo na uganga, bora tuache, turudi kwa Mungu.
Ni kweli ulamaa, si unajua time ni time za Juma, tuweze tukaswali basi.
Mashekhe, oya mashekhe, oya maulama. Sasa mashehe, pale nyumbani mimi sipaelewi kabisa, nahitaji mkanifanyie dua.
Sawa kijana, lakini si unajua sawasawa.
Kuhusu pesa msijali hilo maulama, nitawalipa baada ya kukamilisha kazi yangu.
Shehe, subiri kidogo bwana.
Vipi kwani mashehe?
Wajua Waarabu wasemaje? Man tashaba fahuwa minhum. Heri.
Kiarabu hicho ustadhi.
Oe, shekhe, kwani tatizo lako linahusiana nini?
Inahusiana na uchawi.
Oe, sawa, twende shekhe.
Karibuni ndani, karibuni ndani. Nimekuja na mashehe Amina. Si unajidai mjanja, mashehe watakuonyesha.
Hello guys, I hope nyote mko poa. So nilitaka kuwataarifu kwa kuna mabadiliko kidogo katika episode 3. Tumembadilisha yule mama yake Rashida. So mtatuia radhi kwa hilo, sababu yule madha wapo mwanzo ilikuwa kuna delays fulani, ndio maana episode 3 ikachelewa sana. Sasa tuomba mtuwie radhi kwa hilo.